Bishop Dr. Pius Muiru kuna nuru gizani to come and share with us the word of God. Let's celebrate him. Let's celebrate our Father as he comes. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Karibu sana wakili. Sorry, karibu sana Bishop.
Musicians. Hallelujah. Your Excellency, the Lord bless you. And with all protocol observed, we want to thank God because of this day. We want to appreciate God for this day. And Your Excellency, may the Lord bless you because of establishing an interface between the things of God, the things of government, because after all is said and done, we all belong to God. The things which are happening today under the Ruto administration, these are things we have not seen before, and we bless the name of the Lord. That I can come from the church and come and preach to the uniformed men and women, and you can listen to me. And the way I'm going to minister today is not the way you used to sing me on TV, because TV na radio mumezoea. Na msikilizaji, nikifanya namna hiyo tutakuwa tunawashtua maharusi, and that is the worst you can do. So what I should do today ni kuleta neno kwa ufupi. Si unasikia vile nimeshout already, microphone yangu wameteremsha. Thank you, Jesus. Father, we give you praise. Heavenly Father, in the name of Jesus, we want to thank you because of this day. We want to bless your holy name because of your goodness and mercy. What is happening here today is of eternal value. We want to thank you because of Her Excellency, Pastor Dr. Dorcas Rigathi. We want to thank you because of the way you're using her. Father, we want to thank you because of the President of the Republic of Kenya, His Excellency, Dr. William Samoei Ruto. We want to thank you because of the First Lady. We want to thank you because of the Deputy President of the Republic of Kenya. We want to thank you because of everybody that you have charged with the responsibility of running this government. Father, we want to believe that everything shall come the way it has been envisioned. We want to pray that economically you're going to give us victory and favor. Despite the current toughness of times economically, we are still believing God that blessed is the nation whose God is the Lord. Father, we are praying that you're going to establish this nation as a shining light in Africa and in all the world, and especially because God has been given preeminence and priority in this nation. Because of the ceremony of today, we pray that the grace of God shall continue to overwhelm. We want to thank you so far because there are no rains. Help us to execute everything expeditiously so that watu wataenda nyumbani wakiwa na furaha. Pokea sifa na shukurani, hakuna mwingine kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini, amen. Nyuma yangu hapa I have my wife, the Reverend Lucy Muiru. Anaweza akasimama awapungie mkono. Aha. Thank you. Fathers of faith, all these are my seniors, isipokuwa mmoja. All these others are seniors, isipokuwa mmoja. So Mungu awabariki. Archbishop Kibarabara, Mungu akubariki. Wow. My senior, Bishop Dr. Moffat Kilioba. Wow. Yaani mpaka nimekusimamisha kwa sababu ya protocol. Amen. Bishop Dr. Philip Karanja, Mungu akubariki. Amen. Introduce yourself, sir. Amen. And we want to thank God because of you, because you are Part of the Presidential Working Party on Education. Mungu akubariki. Mtumishi wa Mungu.
Thank you, sir. I'm Reverend John Makau from the National Police College Band Campus Chaplain.
And thank you because of receiving us outside there. Now, with your permission, Your Excellency, naweza nikalileta neno. Nitakuwa kwa ufupi ili kila mtu abaki amefurahi. Ulikuwa unanipunguzia sauti, umefanya vizuri, umeirudisha. Maana uliogopa nitapasua masikio. Hapa hatuko kupasua masikio. John chapter number 2, nitasoma to verse number 1 to verse number 8. Sijui nisome haraka kwa sababu ya time. Naweza nikasoma ile ya kawaida ya kwamba and the third day there was a marriage in Cana of Galilee and the mother of Jesus was there. Verse number 2, that's John chapter number 2. Verse number 2 inasema, and both Jesus was called and his disciples to the marriage, and when they wanted wine, the mother of Jesus said unto him, they have no wine. Jesus said unto her, Woman, what have I to do with you? My hour is not yet come. His mother said unto the servants, Whatsoever he says unto you, do it. And there were set there 6 water pots of stone after the manner of the purifying of the Jews, containing 2 or 3 gallons apiece. 7. Jesus said unto them, Fill the water pots with water, and they filled them up to the brim. 8. And Jesus said unto them, Draw out now and bear unto the governor of the feast. And they bore it. Finally, verse number 9. When the ruler of the feast had tasted the water that was made wine and knew not where it was coming from, but the servants who drew it knew, the governor of the feast called the bridegroom. Biblia inatuambia kulikuwa na harusi Kana ya Galilaya, kumaanisha harusi hazijaanza leo. Kama hazingekuwa biblical na scriptural, Jesus hangelienda kwenye harusi iliyokuwa Kana ya Galilaya. Maandiko yanatuambia Jesus was invited, hakujilazimisha, alikuwa invited. Something so funny about God ni ya kwamba he doesn't force himself on us. We have to invite him. Jesus hakuget crush, ilibidi apelekewe invitation. Komiti iliyoandaa hiyo harusi waliangalia ni nani watainvite, na katika majina ambayo yalikuwa floated, jina la Jesus lilikuwa mahali pale. My brother and my sister, katika kuoana na kuolewa, if you do not invite Jesus, sooner than later you are going to run into trouble, because without him kuna mambo utayapata. Kuna watu ambao kuna vitu wanajaribu kupata from their spouses when those things can only be obtained from God. They invited Jesus. They invited him. Katika kuinvite chief, katika kuinvite nyumba kumi, katika kuinvite provost, katika kuinvite vice chancellor, maandiko yanatuambia they invited Jesus. Hawa watu waliokuwa na hii harusi, mimi ninawapigia salute, ninawavulia kofia ya kwamba katika invitation they invited Jesus. Mnaooana, mnaofanya harusi leo, ni wakati wa kuinvite Jesus in every arena of your life. Invite him in your finances, invite him in the child rearing, invite him in your side hustles, invite him in your academic pursuits, invite him in everything, ili hata wakati unapigwa na uchawi, uchawi kuliko iende kuzimu, wakati mwingine itakuwa inaenda back to sender in Jesus' mighty name. Hallelujah. Sasa maandiko yanatuambia Jesus honored the invitation na akaja. Saa zile watu walikuwa wanaendelea na kukula na kukunywa, kinywaji kikamalizika. Mama yake Jesus akajua kuna shida imetokea, akaenda kwa Jesus akamwambia, they have run out of wine. Jesus hakumjibu vizuri, alimuita mwanamke, uko na nini na mimi? My hour has not yet come. Hiyo language is unpalatable. Hiyo language inakaa kama ni rude.
Lakini mama wake Yesu Kristo hakukasirika. Kile alifanya, aliondokea pole pole na akaongea na watumishi, akawaambia, whatever he shall tell you to do, just do it. Hakukasirika. Hakukasirika. Can you imagine hawa watu ambao wanaoana leo? Kuna wale walikuwa wamekasirishana jana na wengine tu ni leo tu asubuhi tu. Kukasirika haraka is not a gift of the Holy Spirit, but otherwise. Hii kukasirika haraka ya kwamba anything can happen, unakuwa na hasira za mkizi, unarusha maneno, unarusha vitu. Mary the mother of Jesus, kuliko aitwe mama, mbona unaniambia wamemaliza kinywaji? Aliitwa mwanamke, uko na nini na mimi? My hour has not yet come. Ingelikuwa ni wamama wengine, angelisimama ajishike kiunoni, amuulize nani unaongelesha hivyo, hasira zikiwa zimepanda. Tafadhali, mnaofunga harusi today, overcome the spirit of anger, whether quick temper or short temper. Hasira, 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 wachana nayo. Kuna mtu alisema labda hili jina hasira ndio maana linafanana na ile drug inaitwa hashish, kwa sababu zinatoa the similar results. Kukasirika, kukasirika, kukasirika. Saa hii naongea namna hiyo, haikosi mzee au mama ambaye anafunga harusi leo anasema preach it brother, kwa sababu anajua mtu wake amepatikana. Haleluya! Lakini neno la Mungu linakata kuwili kuwili. Unaweza ukawa hauna hasira alafu tena uwe na kiburi na vitu vya aina hiyo, na Mungu atusaidie. So number one, tuliona Jesus was invited. Number two, kuna language alitumia kinyume na Mariamu. Of course Jesus was meaning his hour haijafika. Na nitumie neno lingine, exponential. Mimi nikiwa na backing ya hawa fathers na backing ya Her Excellency, kwa maana Her Excellency, apart from being Her Excellency, si mnajua pia ni mhubiri, so yale maneno ambayo atarusha yatimie. Hawa watu waliokuwa wamepanga harusi walikuwa wamepangia kaidadi kadogo, lakini watu wakazidi their projection and their budgeting. My submission ndiyo hii. Kuanzia today, Mungu tu akushangaze, akuletee vitu vingi kuliko vile ulikuwa umepangia. Sasa sijui kama tukisema pesa hiyo watu watasema amen. Kuna wengine ukisema mapacha watasema si. Yaani unapanga mambo, unabajetia watu 300 wanakuja 600 au ngiri moja, that is 1,000. That is my prayer ya kwamba Mungu awashangaze nyinyi mkipangia kakitu kadogo, Mungu aweze kuipanua, Mungu aweze kuwaongezea, Mungu aweze kuwapanua, Mungu aweze kuwa extend for the glory of his holy name. Attendance ya watu ilizidi projection ya wenye kupanga, na hiyo ndio prophecy tunawaachia, na sio nyinyi peke yenu, everybody under the sound of my voice, this God we serve, kuna vile anaenda kukusurprise wewe. Ukipangia vitu vidogo vidogo, anaenda kukuletea vikubwa, na yaani mimi.